Akizungumza kwa niaba ya Katibu wa Fedha, Mkurugenzi wa Sera Mipango wa Wizara ya Fedha na Mipango Bi Saumu Hatibu amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele katika kuboresha sekta ya fedha nchini ili kuhakikisha kwamba panakuwepo na utulivu pamoja na msukumo unaostahiki katika shughuli za kiuchumi. Hata hivyo, amesema mbali ya faida iliyopatikana kuna changamoto nyingi zinazowakabili bima ya amana katika utendaji wa kazi, ikiwemo kutokuwepo kwa sera inayobainisha kutoa taarifa kwa wananchi na upungufu wa mfumo wa sheria na kanuni.
Lengo na shughuli hii nafikiri wengi wetu litatugusa kwa njia moja au nyingine, kwa kuwa sote tumekuwa tukielewa umuhimu wa sekta ya fedha katika nchi yetu, hususan katika kuendesha zile shughuli za kiuchumi kwa ujumla ambazo zenyewe zinalenga kukuza maendeleo ya nchi yetu, ikiwa ni uchumi wa nchi kwa ujumla pamoja na ule uchumi wa mtu mmoja mmoja kiujumla.
Mkurugenzi wa Bodi ya Bima ya Amana Emmanuel Boaz amesema Bodi ya Amana imeanzishwa kwa lengo la kuwalinda wananchi wengi wenye kiwango kidogo cha fedha kutokana na athari zitakazojitokeza katika kupoteza fedha zao pale benki au taasisi ya fedha inapofilisika.
Kama benki iliyo kwa registered Tanzania, sio kama branch. Sasa hayo mabenki mengi yaliyoruhusiwa kuja, ilibidi vile vile pawe na usimamizi imara, kwa sababu soko ukishaliruhusu kwamba kila mmoja anaingia bila kulisimamia, linaweza lika collapse soko zima.
Mchumi mkuu kutoka Wizara ya Fedha na Mipango Dar es Salaam akiwakilisha rasimu ya sera ya bima ya amana amesema lengo kuu la sera ni kuandaa mfumo bora utakaopelekea kupatikana sheria katika kuwalinda wananchi. Washiriki wa kikao hicho walipata fursa na kutoa maoni yao mbalimbali na kusema elimu izidi kutolewa kwa wananchi na kutaka kiwango kinachowekezwa kiongezwe. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Beatrice George wa ZBC.